Wananchi wa kijiji cha Nagulo Bahi, kata ya Bahi, mkoani Dodoma, wanaojihusisha na biashara ya uuzaji wa samaki walalamika kutozwa ushuru mkubwa pindi wanapokuwa katika majukumu yao ya uvuvi mara baada ya kuvua samaki katika bwawa la Forodhani, hali ambayo inasababisha ugumu wa biashara.
Ile serikali ya kule ni Marekani, ya kwetu sisi ni Tanzania. Sasa kwamba ushuru wao uko chini na watu wanakimbilia kule mapato, wanafanya kazi zao kwa huru, lakini sisi sasa sisi ni wakimbizi, tunawindwa, tunatafutwa, yani hatutendei haki.
Kwenye upande wa kukatiwa ushuru. Kwenye upande wa kukatia ushuru tumekuwa na changamoto ambayo ni kubwa sana. Tunaambiwa mzigo ambao haujafika hata nusu tani tulipie box moja shilingi 60,000. Tulikuwa tunaomba kama wafanyabiashara mliangalie hilo, mtatusaidia jinsi gani.
Wananchi hao waeleza kero hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Bahi, Mheshimiwa Rebecca Nsemwa, ambaye alizungumza na wananchi hao juu ya swala hilo na kuwasisitiza kutoa taarifa pindi mtumishi yoyote atakayeenda kinyume na makubaliano.
Wewe unajivulia samaki wako, unalipa ushuru, kwa nini uanze kutoa tena samaki? Si sawa. Yaani huu ni uonezi na huu ni unyanyasaji ambao mimi siwezi kufanyaje kuukubali. Sasa tuache hizo tabia za kukata ushuru wa bei ndogo wakati mzigo wako ni wa bei kubwa. Mimi niseme kitu kimoja, sitaki kuona mkihangaika wala mkipata hasara. Kama tenga lako la 11,000, kata 11,000. Ukifika pale siku umekamatwa, njoo ofisini kwangu, Mheshimiwa DC, tenga langu ni hili la 11,000 nimelipia. Hawa wananiambia niko chini ya ushuru, si ndio? Nimpate huyo mtu ambaye anawasababishia nyie hasara, au mnaonaje? Yaani ni lazima serikali ipate mapato yake na wewe upate cha kwako. Yaani msifikiri nitafika hapa nitasema mimi DC nimefika, wananchi wangu I love you, hakuna kulipa ushuru. Hiyo habari haipo. Nataka ule ushuru ambao mmefanyaje, mmekubaliana wenyewe. Tukiona inaleta shida matenga, ili tenga linaonekana dogo ili kubwa, itabidi turudi kwenye mzani, si ndio? Mzani ndio hauna ubishi. Kilo 10, kilo 10, si ndio? Tenga linakuwa lina shida ukubwa udogo. Kwa hiyo naomba sasa kile tulichokubaliana tufanye. Ukiona umefanya hivyo alafu wamekutoza ushuru, wamekutoza faini, tuwasiliane. Ina maana huyo amekuonea wewe mfanyabiashara, si ndio? Na mimi siko tayari kuona mtu anaonewa.
Sanjali na hilo, wapo ambao wamehoji juu ya mwenendo wa uendeshaji, baadhi yao wakidai kutoshirikishwa kwenye baadhi ya mambo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV.
Forodha hii kama ni kweli mali ya kijiji, mbona hatupati ushirikiano wa aina yote tunapopata matatizo? Pindi tunapowapelekea taarifa kwamba tusaidie, tunashindwa kupata msaada kutoka kwa serikali ya kijiji. Je, hayo mapato yanayotoka hapo forodhani yanaenda wapi na yanafanya kazi gani huko? Na sisi hapa tunapata adha na tunapata taabu. Kama kweli forodha hii iko chini ya kijiji, basi serikali hii leo iwaambie watu hapa, iwaaminishe kwamba wao sasa watahudumia hapa matatizo yote yanayopatikanika hapa na wasitukwepe.
Yeke yeke. Sasa mnaacha watu wanavua vile, matokeo yake naomba niwaambie, samaki huwa wanaisha. Wale wanaojifanya tumetoka Mtera tumeona, mbona hamko Mtera? Kwa nini hamko Mtera? Samaki wamefanyaje? Samaki wanaisha. Lakini ndugu zangu, tukiendelea kufanya uvuvi endelevu, tunatumia vifaa vya uvuvi ambavyo wataalamu wetu wametushauri, ina maana bwawa hili litakuwa linaendelea kutupa riziki siku baada ya siku. Na sisi kama serikali tunapata amani sana tunavyoona vijana wote hawa wako hapa wanafanya kazi hii halali, inawapa kipato, tunajisikia amani. Kwani mtu akiwa na kipato chake inakuwa inazuia hata uhalifu, inapunguza uhalifu. Kwa hiyo sisi kama serikali, naomba niwaambie, tutalilinda bwawa hili. Na niseme wazi, wale wanaofanya uvuvi haramu, mkiendelea kuwaficha, mkiendelea kushirikiana, tutakuwa tunaona hamna umuhimu wa nyie kuwepo hapa, si ndio? Ulinzi shirikishi. Ninyi wananchi wangu mnaelewa kwamba bwawa hili linawapa kipato. Wanapotokea watu wanafanya uvuvi haramu, kwa nini hamwaripoti? Ni lazima tukubaliane leo kwamba kuanzia leo Ni marufuku kufanya uvuvi haramu. Mlikuwa mnasikia bwawa litafungwa, sijui litafanya nini. Hatuwezi kufunga bwawa kama nyie mnafanya uvuvi endelevu. Lakini mkianza kufanya uvuvi haramu tukaona tunashindwa kwa control, tutachukua maamuzi mengine. Niwe muwazi. Hiki ndio kitu kibaya kuhusu DC wenu. Na maamuzi magumu nikiona watu wanakiuka utaratibu wa serikali. Bwawa hili linasababisha watu wanasomesha watoto wao, wanajenga nyumba, wanaishi maisha yao kwa amani. Sasa ikitokea watu wanakuja huko wanafanya uvuvi haramu, ina maana hawa watu wote kipato chao kitakwenda kufanya nini? Kupotea. Vijana wangu mko hapa, wameelezea kuhusu swala la mikopo. Kama mnajua shughuli yenu hapa ni uvuvi, jiandikisheni katika vikundi, nendeni mkakope pesa, mnunue vifaa vilivyo bora vya uvuvi. Tufanye uvuvi ulio bora. Serikali, just imagine, bwawa lipo Mungu kakupa, samaki Mwenyezi Mungu kakuwekea, serikali inakwambia kakope pesa, unataka nini tena? Si ndio? Sasa nilikuwa nategemea sana mtanilalamikia kuhusu uvuvi haramu. Naona mmekaa kimya, mmenikwaza. Kwa sababu uvuvi haramu upo, si ndio? Lakini mmekaa kimya. Tusiruhusu uvuvi haramu. Lakini ninyi pia wananchi wangu, watoto hawaendi shule. Nishaambiwa mna bahati mbaya. Mna DC ambaye anasikiliza sana maoni ya wananchi. Napenda sana kushauriana. Lakini na maamuzi magumu ninapoona kuna jambo la athari kwa nchi yangu. Hawa watoto hawa ndio madisi wa miaka ijayo, ndio wakurugenzi, ndio maaskari wetu, ndio wataalamu wetu. Sasa kama waendi shule, sitatoa wapi madaktari? Sasa naomba niseme, mi kuna vitu mkivifanya nitachukua maamuzi magumu, ikiwepo kuacha hawa watoto wa shule mnawatumikisha humu, si bora nifunge mwalo, si ndio? Ndio, ni ndio. Kwa hiyo ni waase, mkiona mtu anamtumikisha mtoto mfukuzeni. Sitaki kuona mtoto anayetakiwa yuko shule yuko hapa mwalo. Mmesikia? Sisi wenyewe tushirikiane. Nikiona watoto wanaotakiwa kuwa shule hawaendi shule na ninyi mko hapa mnawatumikisha, kuna haja gani ya kuwa na mwalo ili watoto wangu wasiende shule? Mimi kwangu elimu ni kipaumbele. Mnanisikia? Na vile vitu vilivyokaa pale, vile vimekuja tu kwenye mkutano, visitegemee vitafanya kazi tena. Naomba niwahakikishie, nikiona watoto wa shule wako hapa nafunga mwalo, niseme ukweli. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wa kwanza kukemea. Ukiona mwenzio anatutisha mtoto, mwambie na kupeleka kwa DC, mtoto aende wapi? Shule. Fukuzeni watoto wote wa shule wasiweko hapa, sawa? Tumeelewana? Niwatoe hofu. Oh, sijui tarehe mwezi wa 12 watafunga mwalo, hakuna. Safu nyewe muende wapi? Hii ni sehemu yenu ya kipato, wananchi wangu. Ndio maana nawaambia ninyi wenyewe mnaweza mkaamua mimi DC nifunge mwalo, si ndio? Kwanza kwa kufanya uvuvi haramu. Pili kwa kutumikisha watoto wa shule. Hapo nitakuwa na sababu. Lakini kama hapa mnafanya uvuvi endelevu, watoto wanaenda shule, tunapata kipato, tunapata ushuru, kwa nini funge mwalo? Kwa hiyo muishi kwa amani, lakini kwa masharti hayo mawili, si ndio? Matatu, na kulipa ushuru pia. Tulipe ushuru, tusitake faida bila kulipa ushuru. Sasa sisi wataalamu wanaoelekeza tutawalipa nini mshahara? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wangu, kwenye hili nitakuwa mkali kweli kweli. Lakini wataalamu wangu, naomba tutoe elimu mara kwa mara kwa hawa wananchi. Mimi kuna vitu mkiongea hapa wanakuwa hawajui, ndio wanavisikia leo. Sasa kwa nini sio tunakaa vikao tunakaa nao tunawaelimisha? Hawa wananchi wakielimishwa hawana shida. Tuwape elimu. Tunategemeana sisi na hawa ndio wananchi wetu ambao tumeajiriwa kuwatumikia. Kwa hiyo tusichoke kuwapa elimu, lakini na wananchi wangu haki na wajibu. Mkielimishwa naomba muelewe. Mkikatazwa jambo baya naomba mseme. Hapa huwa kuna kuja watu mpaka wa nje ya nchi, uongo? Ndio, lakini hamjasema kwamba Mheshimiwa DC, hapa kuna watu wa nje ya nchi wanakuja hawana hata vibali, wanafanya uvuvi, mbona hamsemi?
Mlinzi wa kwanza wa amani katika nchi ni mwananchi mwenyewe. Tuko na afisa uhamiaji hapa, nitamuomba atatoa namba yake ya simu. Mkiona mtu hamuelewi, tuambieni. Mtu ambaye sio Mtanzania yote haruhusiwi kuja kuvua hapa, si ndio? Sasa kwa nini mnakuwa mnaacha wanakuja wanavua tena, tena samaki wengi kweli kweli? Matokeo yake nyie mnakosa nani samaki. Sasa serikali tunataka bwawa hili liwanufaishe ninyi.